Hatimaye basi tukuja kumpata Mansoro. Jamaa anapolea kivyake kwa sasa, amekuwa ameoa zaidi ya 100 wives. Sasa baka akaamua kukaa peke yake. He's a US Special Forces retired commando. He's a National Service Intelligence Special Forces retired commando. Amefanya na kikosi cha FBI, Federal Bureau of Investigation. Akafanya kazi basi bila shaka pana Drug Emergency Agencies. Akafanya kazi hapa basi bila shaka para National Guard of United States of America. Lakini hatimaye zote akaziasari, na sasa this time around anafanya kazi basi akiwa kama mercenary. Ina maana he is a Mansoro. Ukihitaji bodyguard, ukihitaji mtu wa kufanyia janta, vitu kama hizo, unakuja kwake. Ajabu ni kuwa hana mke, lakini ya kustaajabisha ni kuwa hapa basi zaidi ya mamanze wote huku mtaani wameshakuwa bibi yake, huenda kwa miezi 5, kwa mwaka moja na kadhalika. Jina lake rasmi ni Nick Wilder.
Wapi hapo hivyo? Hapo haiwezi.
Na nyinyi majamaa ndio mnafanya hii kazi ama kuna watu wengine? Nyinyi ndio mainjinia, nyinyi ndio ma quantity surveyor, nyinyi ndio ma electrician, nyinyi ndio ma steel fixer, nyinyi ndio ma carpenter, nyinyi ndio ma mason, ndio mnafanya hii kazi yote. Jipigieni makofi bwana. Tumeelewana?
Ah.
Ati alafu kuna mjamaa anasema ati anataka kusimamisha hii mpango.
Eh.
Huyo jamaa ako na akili kweli?
Kesho kuko fiti.
Eh? Mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, na naongea hapa kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Njia ya kubadilisha taifa la Kenya ni kwa miradi na mipango ya maendeleo kama hii ya housing. Nyinyi mnanielewa? Na leo mimi nimekuja hapa kushuhudia, kuangalia kwa macho yangu kwamba kazi inaendelea hapa Makueni. Hapa wote hii kazi si ilianza miezi 9 iliyopita? Inatembea haitembei? Na nyinyi ndio wenye kusukuma hii kazi ama kuna wazungu wanafanya hii kazi? Ndio nyinyi? Nyinyi ndio mnaendesha hii? Ndio mumejenga ghorofa inafika 10 huko juu? Eh, haki nyinyi ni wanoma sana. Eh? Hii ndio mmefanya hii kazi?
Naweza anguka putuku. Imesimama.